Anasema sasa amemaliza madhabahu sasa, anasema Mungu akamtokea. Angalia fungu la 9. Mungu akamtokea namna gani? Mungu akamtokea namna gani? Unajua neno tena, tena maana yake ni nini? Yakobo alikuwa ameachwa. Yaani alikuwa ameachwa, amekataliwa. Sasa amefanya matengenezo, Mungu amemtokea tena. Hiyo la kwanza hilo. Alafu sio kumtokea tu tena. Angalia fungu la 10. Mungu akamwambia, jina lako ni Yakobo, utaitwa tena Yakobo, lakini Israeli litakuwa jina lako. Akamuita jina lake nani? Sasa munisaidie, au ngoja niwasaidie. Twende Mwanzo 28 ili tuelewe. Twende Mwanzo sura ile ya 28. Angalia Mungu alichokifanya kwa Yakobo. Angalia sura ya 32, samahani, 32, samahani, 32. Angalia kile Mungu alichokifanya kwa Yakobo. Biblia inasema kitu ambacho aliambiwa Yakobo. Fungu la 27, 32, 27. Mungu akamuuliza, jina lako ni nani? Akasema Yakobo. Akamwambia, jina lako hutaitwa nani tena Yakobo, ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umefanyaje? Sasa kama Israeli alikuwa amekwisha pewa jina, kwa nini kwenye Mwanzo 35 anampa jina tena? Maana yake alipopeleka zaka kusipostahili, jina lilifutwa. Nisikilizeni vizuri. Jina lilifanyaje? Jina lilifanyaje? Sasa amerudishiwa nini? Jina. Mungu aliacha kuzungumza naye, aliacha kumtokea. Alipokwenda mahali panapotakiwa, Mungu akamtokea tena, akamrudishia tena lile jina. Jiulize wewe sasa uliyekula zaka mpaka sasa, jina lako likoje? Halo? Bwana Yesu asifiwe. Hapo kuna amina hapo. Sikiliza nisikudanganye. Kila anayekula zaka jina huwa linafutwa.